Wakongwe wa soka Afrika waliojizolea umaarufu mkubwa duniani kwa umahiri wao wa kucheza soka, Didier Drogba kutoka Ivory Coast na Samuel ETO'O kutoka Kameruni, wamekuwa wakali baada ya kusikia mpango wa madaktari wa Ufaransa wanaopambana kupata kinga ya virusi vya corona vinavyosababisha homa kali ya mapafu kufanya majaribio Afrika. ETO'O na Drogba wamepinga vikali kuhusiana na maprofesa wawili nchini Ufaransa ambao wamependekeza kuwa majaribio ya kinga ya corona BCG vaccine yaje kufanyiwa Afrika, kitu ambacho kimetafsiriwa kama ubaguzi wa rangi na kuwakosea heshima wa Afrika ambao ni binadamu kama walivyo wazungu. Profesa Camille Locht kupitia moja kati ya vituo vya TV nchini Ufaransa alinukuliwa akisema, kiukweli tunafikiria njia tofauti kiupana kufanya mafunzo Afrika kwa ajili ya kufanya majaribio ya BCG, lakini haijatuzuia pia kufikiria kufanya majaribio haya ndani ya Ulaya na Austria. Star wa zamani wa FC Barcelona na timu ya taifa ya Kameruni Samuel ETO'O alionyesha hasira zake baada ya kusikia hayo kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuandika, nyie, akaandika neno kali kidogo, Afrika sio yenu kiasi cha kufikiria mnaweza kuichezea. Kwa upande wa Didier Drogba, yeye aliandika kupitia ukurasa wake wa Twitter, haikubaliki kabisa kuendelea kwa hili na anakemea kwa nguvu hili ubaguzi wa rangi na kuendelea kudharauliwa. Tusaidie kuokoa maisha ya Afrika na kuzuia kuenea kwa virusi ambavyo vitaenea dunia nzima badala ya kutuchukulia kama nguruwe. Huo ndio ujumbe wa Samuel ETO'O na Didier Drogba kuhusiana na mawazo ya Faransa. Nini mtazamo wako? Nafikiri ni mawazo sahihi kwa wao kuja kufanyia majaribio Afrika?